Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tena na yale ambayo yanafungamana na ibada tukufu ya funga, na tunayaleta vile vile katika mfumo wa maswali pamoja na majibu yake. Swali la kwanza katika siku hii ya leo linauliza, mathalan udhina alfajru wa fi fami ta'am famadha asna'u. Mfano, imeadhiniwa alfajiri, imeadhiniwa adhana kwa ajili ya salati subuhi. Wakati inaadhiniwa adhana, mimi nilikuwa nakula daku. Kwa hiyo adhana inatoka, kuna tonge liko mdomoni, na inapotoka adhana inaashiria kuwa wakati wa kula daku umemalizika, wakati wa kula daku umeisha. Kwa hiyo adhana inatoka ambayo inaashiria kuwa wakati wa kula daku umemalizika, umeingia wakati wa swala ya asubuhi. Kuna tonge mdomoni, nifanye nini? Niliteme hili tonge au nilimeze? Limeleka swali lake. Jawabu lake ni kuwa unatakiwa kujizuia, kwa maana usilimeze hilo tonge, kwa sababu adhana hiyo inatoka inakujulisha kwamba wakati huu ni wakati wa kuanza kujizuia kwa ajili ya funga, kwa ajili ya saum. Kwa hiyo inapotoka adhana hiyo kwamba hutakiwi tena kula kitu. Kwa hiyo hilo tonge ambalo lipo mdomoni unatakiwa ulifanye nini? Unatakiwa uliteme. Tumeelewana? Unatakiwa uliteme na usilimeze. Maana ukalimeza tonge liko mwanzoni mdomoni, ukalimeza na umesikia adhana na unajua kabisa kwamba adhana hii ni ya salatul fajiri na wakati huu ni wakati wa kujizuia. Ukilimeza saumu yako imeharibika. Ukilimeza saumu imeharibika. Ama tujalie kwamba ndio adhana inatoka, lakini kuna tonge tayari liko mdomoni, sehemu ya tonge tayari lilishafika kooni, sehemu ya tonge lilishafika kooni, na adhana ndio inatoka ya alfajiri. Unaweza ukalitema ila huku kooni eh? Hauwezi kulitema, hauwezi kulitema. Kwa hiyo inachotakiwa hii ambayo liko kooni likienda fala basa, hakuna ubaya, lakini hili ambalo liko mdomoni hapa, hili ndilo ambalo unatakiwa kulitema. Kwa hiyo nafunga itakuwa ni sahihi. Swali la pili, hal yadhuru saum ikhraju nakhama annazilatu min ad-dimaghi awil kharijatu min as-sadri? Je, inaweza ikadhuru katika ibada ya funga, yani funga ikawa na tatizo, kutoa kikohozi? Mfano unatoa kikohozi, kikohozi kipo, tunajua vikohozi vinakuwa mbali sana, inaweza ikawa kwenye ubongo huku au kinaweza kikawa kimeteremka katika kifua. Wakati mwingine unaweza ukawa unakitoa kile kikohozi, lengo lako unataka kitoke ili ufanye nini? Uteme. Lakini kuna wakati kikohozi hicho hicho umekitoa kikafanya nini? Kikashuka kwenye kifua. Je, funga inakuwaje? Funga la yadhur, funga la yadhuru, la yadhuru saum, funga yako haiwezi kudhurika, funga yako itakuwa ni sahihi kabisa, wala haina matatizo. Tumeelewa? Mfano wake kama vile mate yamekujaa mdomoni, au mate, tunajua mate. Je, mate yale uyateme kwa sababu umefunga? Eti mzee, mate uyateme kwa sababu umefunga? Hapana.
Nadhani kuna mafuhumu ambayo kwa siku za nyuma zamani, kuna watu wengine walikuwa wamefahamishwa kwamba hata mate, ukiwa na mate mdomoni hutakiwi kumeza, yaani kila wakati mtu pu, kila wakati mtu pu, unaumia, unakauka koo, unaweza ukapata madhara. Kumbe mate hayafanyi nini? Hayawezi kuharibu funga. Kwa hiyo mate unayameza kama kawaida na funga yako inakuwa ni sahihi wala haina matatizo. Kwa hiyo haya ni maswali mawili ambayo tumeangalia. Swali la kwanza tumezungumza kwamba mtu yupo katika daku lakini ikatolewa adhana kwa ajili ya swala ya subuhi, salatul fajri. Je, lile tonge ambalo lipo mdomoni anatakiwa kulifanya nini? Tumeona hukumu yake, madamu lipo mdomoni anatakiwa kulitema wala asimeze chochote. Lakini ikamshinda, kikatangulia kitu kikafika mpaka kooni kikaenda na adhana ndio inatoka, saumu yake itakuwa ni sahihi wala haina matatizo. Lakini pia tumeangalia sehemu ya pili kwamba kikohozi ambavyo vinahusiana na mate, je, vinaweza kubatilisha saumu? Haviwezi kubatilisha saumu. Saumu ni sahihi tu, isipokuwa tu kwamba inapendeza vizuri. Kikohozi kimekuja mpaka mdomoni, kwa nini usikiteme? Tumeelewa? Swali lingine, swali la mwisho, wakati gani mtu anatakiwa kufuturu? Yaani pale inapoanza tu adhana Allahu akbar, au anatakiwa asubiri mpaka labda ifike adhana katikati kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, au ifike wapi? Tumeelewa swali kwamba adhana inaanza kutoka. Je, pale inapoanza tu Allahu akbar, mtu ashachukua tende anakula au maji anakunywa, au anatakiwa asubiri mpaka ifike wapi? Sheria inasema yule mwenye kuadhini hawezi kuanza kuadhini isipokuwa pale anapotoa adhana, ina maana tayari wakati wa adhana umefika. Adhana inapotoka ina maana wakati wa adhana ushafika, yani jua lishazama, kwa sababu adhana ya salatul magharibi ni pale jua linapozama. Kwa hiyo jua linapozama ndipo adhana inapotoka. Kwa hiyo mwenye kuadhini anatoa adhana wakati jua limetoka. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kufuturu baada ya kutoka adhana, kwa hali yoyote ile, akianza tu Allahu Akbar, unaweza ukachukua kitu chako ukala pale pale. Tumeelewa? Sio lazima usubiri mpaka afike katikati au afike wapi. Na ni sunna kwa mwenye kufunga istijalul fitri, kuharakisha kufuturu ni sunna hii, kwa maana ikitoka tu adhana basi pale pale pata chochote kile, kama ni maji au tende. Ni sunna kuharakisha kufuturu, kama ilivyokuwa kwenye daku ni sunna kuchelewesha. Kwenye daku ni sunna kuchelewesha, na kwenye kufuturu ni sunna kuharakisha. Kwa hiyo adhana inapotoka tu pale, akianza tu Allahu Akbar, basi pale pale inapendeza zaidi mtu akaanza kula chochote kile ambacho anachokula, kwa sababu muadhini hawezi kutoa adhana isipokuwa tayari jua limekwisha zama. Tumeelewa? Isipokuwa na wewe mwenyewe pia wakati mwingine unatakiwa ufuatilie. Hivi mfano ikatokea mwenye kuadhini anaadhini magharibi, wewe mwenyewe unaona jua kabisa lile pale, jua lijazama, anatoa adhana na jua unaliona pale. Inawezekana labda kakosea au saa yake imeenda vibaya, hakuangalia na jua, kacheza na saa tu, na wewe mwenyewe unahakikisha jua lile pale, anatoa adhana na wewe unaanza kula, saumu yako itakuwa vipi? Itakuwa imeharibika. Saumu itakuwa imeharibika kwa sababu umefuturu hali ya kuwa jua bado halijazama. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masala ambayo yanahusiana na ibada tukufu ya funga. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe katika haya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.